Ya brigade, pigieni Veronica ama Mrs. Moffat ama sweetheart ya Moffat makofi mazuri. Hura iruhi rwina kuria ruri. Sasa mimi kumbe unaweza dance. Hebu pigieni yule mrembo makofi. Na haukai. Yeah? Una dance vizuri. I love that. Unajua there was a time we took brigade wetu mahali na wakaenda wakawin. Na certificate zenu sijui mahali ziko, sikupewa. Msiseme ni mimi, sikupewa. Nitajua vile nitazitafuta, nitaziendea cha nguvu. Nikuje niwape hapa mbele ya watu. Wajue mlishinda watu. Walifanya kazi nzuri sana. Bwana asifiwe sana. Baba, tunakushukuru kwa neno lako, tunapolipokea liwe la msaada kwetu. Naomba tafsiri ya neno lako, nisaidie kulitafsiri kadri ya mapenzi na mawazo yako Bwana. Naomba ninapolinena, nilinene Bwana kwa nguvu nyingi. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Hallelujah. I remember last week tulikuwa katika kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nilikimbia sana na naamini Mungu ya kwamba, naomba Mungu anisaidie niweze kumalizia neno hili siku ya leo, ya kwamba swali ni je, can God trust you? Part 3 of it, can God trust you? In the book of Galatians chapter 4 from verse 1 hadi mstari wa pili. Na kwa sababu ya ule wimbo ambao tumeweza kusifu hapa nayo ya kwamba Mungu kuna kitu amekutumainia, ni kuri karuthanju Ngai akwihokeire ya kuvuta baraka ambazo kuna uwezekano msaada wako umeondoka. Usiweke, lakini ni vizuri uiandike kwa kitabu chako. Unapoanzia kitabu cha Mwanzo 30:30, ukianzia pale Genesis chapter 30 verse 30, maandiko inatuonyesha ya kwamba Jacob ameambiwa na anko yake Laban, amemwambia naona kabisa nimebarikiwa kwa sababu yako, natafuta kile ambacho naweza kupea kwa sababu ya vile ambavyo umenitendea. Jacob anamwambia ulikuwa na vitu vichache, lakini tazama sasa uko na mali nyingi sana. And the Lord has blessed thee since my coming. And now when shall I provide for mine own house also? And this is my prayer, ya kwamba uaminike kiwango ambacho you become a blessing hata katika eneo ambalo utakuwa. Nasema ya kwamba kwa jina la Yesu uaminiwe kiwango ya kwamba ukiwa katika any environment you will affect it positively kwa jina la Yesu Kristo. Hata katika biashara, mahali ambapo unafanyia kazi, wakiri ya kwamba na tangu mtu fulani aingie tumeona mabadiliko katika hii biashara. That is my prayer. Nenea hiyo mikono, angalia mikono mire we moko, ambia hiyo mikono uwebebe baraka kwa jina la Yesu. Aiambie hautabeba utasa, mere ndukahunithia, utabeba baraka kwa jina la Yesu. Mahali nafanya kazi pamebarikiwa, yeyote nitatangamana na yeye amebarikiwa. Hallelujah. Imagine Jacob amebarikiwa, hata yeye mwenyewe ana claim, ana declare. Na unajua kuna vile unafaa kujiuliza, Mungu, tangu ni join Bethel City ni nini kimebadilika? Hadi wewe mwenyewe unasema, Pastor, tangu ni join hapa kitu fulani kimefanyika. Sasa Mungu sasa na nikujie. Rĩu nĩ ihinda rĩakwa tondũ nĩ ndutĩte wĩra wa Ngai. Yani nimefanya kazi kiwango ambacho sasa nahitaji hayo malipo. Jacob anaambia Laban, Laban, Yesu nimekufanyia kazi, umebarikiwa. It is my time kupokea baraka. Jacob akamwambia vizuri, unaona kondoo zote utapata ya kwamba iko na dot dot, ile Ukiteremka pale chini na kuelezea hiyo ni yako. Jacob anachukua, anajua kuna kitu nimebeba, anaweka kijiti kwa sababu kuna covenant alikuwa amechukua na Mungu. Ukisoma Biblia vizuri, na akaambia Mungu, wakati alilala akapata mbingu imefunguka, akaweka jiwe, akatia mafuta, na akasema, Mungu ukinipeleka na unirudishe kwa amani nikiwa nime na ufanisi, nitakushukuru mahali hapa, nĩngagũcokeria ngatho handũ haha. Na akaita nyumba ya Bwana na akaita Bethel. Mungu, so agano ambayo alichukua na Mungu ilimpreserve for those years ambayo alikaa kwa Laban, to a point ya kwamba he became faithful, to a point hata Laban anaondoa beberu ambazo ni mnono, durume zile ambazo ziko na nguvu, zikiondolewa bado zinapatikana. Anaambiwa narudi gucoka ukuria mũcara, lazima upandishe commission, commission yako imepanda. Ukifikisha kiwango fulani, sasa hapo ndipo nitakulipa. Oh, wakisema hivyo Mungu anaingilia, baraka zinashuka, wanaongeza, wanakuambia sasa ukifikisha mahali fulani sasa tutakuongeza. Mungu anakuinua, anakufikisha that level, wanakuongeza, wanasema hapana, huyu mtu hatumhitaji. Mess kubwa ni wajaribu kukuinukia. Jacob aliharibu, akaharibu hadi ya miungu ya baba yake, miungu ilienda, miungu ya familia ikaenda. Jacob akafuatwa na Laban. Mungu akatokezea Laban akamwambia, Laban, umeenda wapi? Akamwambia nimekuta Jacob. Akamwambia sikiza, chunga sana vile utakavyomwambia. Usimwambie jambo la kumfurahisha wala jambo la kumkasirisha. Chunga maneno yako. Laban alipofika kwa Jacob akamwambia, isipokuwa ni Mungu wako aliyenitokezea ningekutenda mabaya, lakini Mungu akanionya. Lakini Jacob alijua ni sawa, lakini nimeaminika mbele za Mungu. Kuna madhabahu ninaelekea kutoa dhabihu kwa sababu niliapa mbele za Mungu. Are you faithful? Are you faithful? Sometimes we enter in a covenant ambao ni ngumu. Mungu ukinitenda hivi nitakutendea hivi. Are you faithful? Umeambia Mungu mambo 10, Ngai waje kiroho nitakufanyia hivi. Mungu ametenda 5 na sasa unajaribu kumuingiza box. Mungu tu sasa, Mungu hii ni ya mwisho. Mungu hawezi ingia hiyo box. Nipunguzie kidogo, nasikia kama na shout. Nina shout. Nina shout. Sipendi kushautiwa. Hallelujah. Hebu sikiza mpendwa. Umeishi kuambia Mungu last year, last year but one. Miaka hiyo yote Mungu ukinitendea hivi nitafanya. Ngwihokeka. Nitakutendea hivi. Mungu akakutendea, ukasahau. Ukaambia Mungu sasa ukinifanyia hivi mimi nitakufanyia. Mungu akaja, my son, my daughter, akakufanyia. Ya tatu the same. Sasa saa hii unajaribu kumwambia Mungu ukinitendea hivi nitakufanyia, haifanyiki kwa sababu kuna agano karibu 5 hazikutimia. Are you faithful? Are you faithful? Are you faithful? Are you faithful? Uliza mwenzako ni agano ngapi hujatimiza. Mamuri wega nginya arakare murie ni ngapi haujatimiza. Kwa sababu tumechukua agano hata mbingu kwa kiroho, kwa anga ya kiroho agano hazijatimia. Mungu ukinitendea hivi nitafanya, ukinitendea hivi nitafanya. Ni ngapi? Wacha wewe hata mimi pastor. Ngai wanjĩkĩra wanyongerera shirika nĩngeka ũũ, nĩnjĩkĩte. Anga nĩngwĩyũria onani. Mungu ukiniinua kiwango hii nifike hapo, Mungu nitakuwa na kutumikia, nitakuwa na kutumikia. Unamtumikia kana unanua kuririkanagia ni Sunday, ama hata unakumbushwa na jirani kwa sababu watu wameamka. Sijui kana kwamba unajua Sunday ni tamu sana, usingizi ni tamu ya Sunday. Wacha wewe hata pastor wenu usingizi ya Sunday, na sijui vile nitafanya. Nilichekelea minister, riu ni minister ni urabatara uthekerere undeithie uria wikaga. Minister, mimi Saturday nimejaribu kulala saa 3, saa 4 imeshindikana. Saa 6 ndio ninajipata kwa bed. Sasa Sunday asubuhi tunasubua nanga asubuhi.
Masakaigua riu ni nduthi mwireka inanisumbua, najaribu kufinya, badala ya nifinye izime, inalia tena baada ya dakika 5. Ninaamka na si ni nini kainyaligalika. It is Sunday. Kwanza hiyo Sunday, siku zingine hausumbuki, but only this day ndio stress. Ni kwa sababu ya agano. Wagalatia 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Amen. Msitafute shaitani, hakuna shaitani. Wagalatia 4. Amen. Amen. Sasa imefunguka wakati tunahubiri. Now I say that the heir, as long as he is a child, differeth nothing from a servant, though he be Lord of all. Verse 2. Mstari wa pili. But is under tutors and governors until the time appointed of the Father. Nisikize nikupe tafsiri hii. The whole of that week, na nimeshtuka sana on Sunday niliingia kwa nyumba nikapata mchungaji akihubiri the same scripture Facebook. Nikauliza Mungu ni nini kinaendelea? Lakini hii wiki kuna kitu ilinikujia kwa mawazo. Mtoto wa president wa miezi 2 ama miezi 6 si anapewa house manager ambaye atamwangalia, kwa sababu yule mtoto ni mtoto wa rais, ako na ruhusa ya kula kila kitu kwa nyumba chenye anataka. Si ako na ruhusa ya kukaa kwa nyumba? Si nyumba ni yao? But the question is, anakula wakati wowote ama anakula wakati ambao house manager amemwambia ndio utakula? Je, mtoto yule, nipunguzie, mtoto yule akitaka kuharibu vitu kwa sababu ni zao, ako na ruhusa? Ako mikononi mwa nani? Until yule mtoto atagrow afike miaka 18, ndio ataanza kutambua the power, ama aanze kutambua urithi ulio wake katika ile nyumba. Akiwa mtoto hata wa miaka 6, ambia house manager, mimi hawezi nigonga mimi. Atagongwa kofi kwa sababu ako mikononi mwa yule mtu. Nisikize mpendo wa Mungu, baraka inaweza kuwa yako, kampuni inaweza kuwa yako, lakini Mungu anakuweka chini ya walimu na governors, ama tutors ni walimu ambao watakufundisha jinsi ya kubehave katika ukuu. As long as umeingia katika ukubwa mahali, lazima uketi chini. Sa Pastor Jose, leo hii ukiwa governor, lazima utakalishwa na watu wakuambie vile governor ana behave, kwa sababu haujui. Daktari yoyote lazima aingie shule miaka 8 asome awe daktari, baadaye aende kitu inaitwa, sio interview, inaitwa attachment. Ang'ang'ani ajifundishe, baadaye awe qualified doctor. Asifiwe sana. Si mnaniamini kama pastor wenu? Imagine ukuje chemist unipate na kabuti nyeupe na sindano na dawa. Mpendo wa Mungu, kweli nimeshika dawa ambayo inafaa, lakini ukweli ni unaweza kubali nikudunge? Kwa nini? Niki mimi si daktari na kogo mutiejihokete. The same way to our God. Mungu anakuamini sana, lakini kuna viwango hawezi kuamini. Kuna levels hawezi kuamini unotide hau. Lazima ukae chini ya walimu ambao watakwambia behave hivi, ongea hivi, ukikasirika usiongee vibaya, nyamaza.
Ukikasirika usiseme hivi, sema hivi. Unapovaa vaa hivi, tembea hivi, kula hivi, usikule huku umefungua mdomo. Lazima ufundishwe hayo yote. Ukipata huu baraka hii usimisuse hivi, itumie hivi, kaa hivi. Lazima ukae chini until the appointed time of the Father. Bwana Yesu asifiwe. There is an appointed time ambayo Mungu amekuwekea, but there is a process. Kuna viwango ambavyo lazima uingie, lazima upitie ili ufike to the appointed time. Tumekimbia kwa hii safari, nitengeneze. Tumekimbia kwa safari, tumesonga sana, tumefanya mambo mengi, lakini are we in the process ambao Mungu anataka? Are we in the process? Mungu nataka unibariki na hii, but are you in the process ya kufika mahali Mungu anataka? Baraka iko sawa, usiongeze zaidi hapo. Baraka nyingi Mungu ametuwekea, lakini swali ni je, nimekuwa na wakati wa kujiuliza, je, Mungu, yes, nafundisha neno lako, hata nami nataka uninenee, kwa sababu ninaweza fundisha lakini hili neno lisinifanyie kazi. There are levels ambazo Mungu hukuvukisha. Some levels are painful. Viwango zingine ni chungu sana. Viwango zingine ukiongea hata we mwenyewe unalia, lakini ni kwa sababu umewekwa chini ya walimu. I wish, hata naomba serikali irudishe ile ya kupiga watoto shule, naomba irudi. Walipoondoa, angalia vile kunaendelea, kwa sababu mtoto hawezi pigwa na mwalimu. Akipigwa kiboko na mwalimu, mzazi anakuja anashika 6. Mtoto anaendanga anaambia mzazi wake, nilichapwa na mwalimu. Mwalimu nani? Teacher Ndirangu. Anakuja anajishika hapo mbele ya mtoto. Wewe ni nani unagonga mtoto wa nani? Unahutia mwana wao. Kile tunalea ndio unapata watoto wanachoma watoto wenzao shule na mtoto hana, alafu unapata mzazi mwingine anasema CCTV zitolewe, zilikuwa zime. So furaha yake ni kama hao watoto wangeungua waseme ni stima. Akaiya roto iguĩra tha. Kama kuna watu wanafanyanga kazi ngumu ni walimu. Sijui kama ni wewe ulitupea story. Mzazi anakuja anasema, mimi wacha mtoto afanye vile anataka as long as nalipa fees. Bora akae shule. Si ni wewe? Bora mtoto as long as nalipa fees, chochote mnataka nini ngũrĩha, no mwana wakwa ndakorio. Kile anataka afanye. My God. Alafu ndio tuna expect, ndio nasema sijui must go, alafu umpe huyo mtoto rahisi. Atabomoa hiyo State House. Imagine huyo mtoto umpe urithi, hajafundishwa. Oh, mimi mathe ni miaka ile mundu ahuragwo, umepatwa kwa shamba ukilisha ng'ombe kwa jirani, ukicheza na sio jirani amekupata, ni mtu mwingine anakushika anakupiga, ugacoka ugacemania na ũrĩa ũrĩithikirithirie mũgũnda gwake agakwanũra magagũtwara kwĩ maitũguo. Ugeciria hata vile umepigwa unamwambia please usiniseme tafadhali, Ngai ndũkanjue. Mama yako, ukiimagine mama yako akikushika lazima atakupeana kwa baba yako. My father, na nitamuuliza kuna kamshipi alikuwa nako karetha gatiatuĩkaga na gatiathiraga. Nilikuwa naona hata leo naona kama kalikuwa na demon. Kwa sababu akakatiki aka mshipi kamshipi alafu ni kanono hivi kasheke. My father alikuwa, maana najua hata kama ataona kabisa hiyo ni ukweli. My father alikuwa anakuambia oka. Mpendo ukijaribu kutoroka anakuambia unaenda kula. My father was a footballer. Anakuambia unataka kutoroka? Unamwambia hapana. Anakuambia geuke. Ukikataa unadhania wewe ni mwerevu. Ukienda anakuagoja. Utapigwa viboko za kutoroka, kukuita kutomsikia na viboko za makosa. My father anaingiza kichwa chako kati ya miguu yake, anaingiza mkono hapa nyuma, hapa chini. Mshipi unakunyoosha nyuma. Ukiingia bed unalia na kuuliza nĩ kũrĩra ũrarĩra? Kamwĩra aca. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩra ũrarĩra. Hata we mwenyewe nginya ũkona hiyo.
I remember one day tulinililia. Alinipiga na hiyo mshipi juu ya blanketi nikasikia uchungu na miregeti ni ile. Kuanzia hapo nikaanza kulala na suruali mbili. Alitutandika hiyo siku. Leo hii jaribu kugonga huyo mtoto. Mzazi wenye tuko sahi hatuna right ya watoto. Tularinga mwana gathi gũcuka. Akienda tu kukusema pale unakujiwa na gari inapiga siren king'ora. Ikikujia jagiri. Jagiri ni mzazi mwenye amejaribu kutengeneza mtoto wake. Na unapata polisi wanakuja na bunduki. Bunduki na hora mwana ruhi. Mungu atusaidie. Mpendo wa Mungu, kuna viwango ambazo Mungu hutupeleka. Sometimes ni chungu. Can God trust you? For God to trust you, number one. Mtu anaitwa Joseph amepitishwa level 3. Na sometimes walimu hawa ni wazito wa Mungu, sio rahisi. Walimu ambao wako na uchungu, walimu ambao wanakufinya. I remember kuna mwalimu ambaye napenda na nita make sure one day nitamwambia mwalimu tutembelee. Akikuja nitawaambilia hapa. Alikuwa na, wale wamesomea Sweet Waters Primary, anaitwa Mrs. Kinyanjui. She was a good teacher. She was the best teacher. Alikuwa na meza inatoshana hivi kwa ofisi yake. Na ungeshikwa na makosa alikuwa anakuambia panda farasi. Ulikuwa unaingia ofisi huku umeruka juu ya meza. Unashika mwisho ukiwa juu ya meza. Magakuringa iboko ta ikũmi kiundutho na ndanogaga. Na atapiga vijana karibu 20. Mr. Moffat anaweza waambia another principal, today he is a principal. Alikuwa anatupiga na Bunsen burner akiwa amewakanyanga mgongo. My God, guy. Anawalalisha ofisi yake, mnatoshea vijana 22. Ofisi kanini kama hii. Vijana mmelaliana na ndakoeti ona ũmwe. Na Bunsen burner na anapitia juu ya migongo. Ngai arorathima mwalimu ũcio. Nĩ athondekire. Ma juzi nimeenda shule yake. Nikamwambia na mwalimu nini wahũrire mũno, akaniambia sikukupiga. Akaniambia please usiwahi sema nilikuchapa. Mimi sikukuchapa. Nikashindwa, huyu mwalimu anajua vile anasema. Nilikutengeneza. Hata mimi nikaona nilitengenezwa. Kiroho kuna walimu Mungu hukuwekea wa kukutengeneza. Wengine wanakuchapa vita ya hawa wazazi. Akora ruhi warehe kinyũri agautwira mata tu ona mata nĩ ruhi ukarira ruo. Ama nyinyi hamkuchapwa hiyo kichapo. Kana nyinyi kae mwaliega atia? Abarario Bwana asifiwe sana. Nyinyi mlikuwa wazuri sana. Unashikwa, unapigwa kwa sababu ya kulia ili unyamaze, unatemewa mate. Na ndahitagia magoka kanua. Aha, wa imagine. Leo hii tuko vile tulivyo kwa sababu ya tulikubali kutengenezwa kimwili. Kiroho watu hawataki kutengenezwa. Kanisa haitaki kukemewa. Kuuliza mtu tu swali rahisi. Ulikuwa unachiu kwa nini kanisa? Gutanuka bigiji. Na saa hizo anadhania alikuwa anachiu vizuri na alikuwa anachiu vibaya. Lili ora pastor hujeti uko hivyo. Unamuuliza mbona ulikuwa unachiu? And the following Sunday anauliza kwani kanisa ni hiyo? Anahama jirani na neighbor inafungua kipaza sauti inasema Bwana asifiwe sana. Naitwa Ndirangu, kuanzia leo mimi ni mshirika wenu. Wanapiga makofi. Kumbe wale wameletewa bigijichiwa wa kuwasaidia. But that heir, yule mrithi ako chini ya walimu na watu watakaomtengeneza. Mpendo wa Mungu, ni huwa tunasema ni huwa tuna discourage kutumia mambo ya wahenga kwa madhabahu. Lakini hakuwa ameokoka akisema asiyefunzwa na mamaye. Yeah? Thank you. Mtu mmoja akatuambia kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na mamawe.
Nikaona hajui kile anasema, lakini hata mimi naweza kuwa mhenga, hiyo mamawe iwekwe. Kwa sababu ukikosa kutengenezwa, no wonder ukifika mahali fulani baraka inakuja, mtu anaharibika. Mnauliza, si heri Mungu haungempea hiyo baraka? Sijui kana kwamba umewahi mtu amebarikiwa, ametendewa muujiza, huo muujiza unamutupa. Hata kanisa inasema Ngai kaba Ngai atangĩramũrathimire, heri Mungu hangembariki na hiyo. Na sio kitu kubwa amebarikiwa nayo, kazi, si ploti, kazi. Mungu heri haungembariki na hiyo kazi, amepotea kabisa. Joseph alipouzwa in the book of Genesis 39, nitaigawanya vitengo tatu. Sitasoma kwa sababu ya masaa, lakini nitarudi nyuma nitakuonyesha kitu. In between Genesis 39 from verse 3 to verse 6, verse 3 to verse 6 inaitwa the process of service. The process of service. The process of service. Joseph alipochukuliwa aliuzwa, akapelekwa kwa Potifa kufanya kazi, sio kukaa, kufanya kazi, kufanya huduma, kufagia, kuandaa chai, kutengeneza kitanda. Inaitwa process of service. For you to receive any blessings, lazima upitie the process of service. No wonder unapata watoto ambao hawajawahi kemewa wamekuwa boss. Anapata mzazi kama huyu amekuja kwa ofisi gogo kama mwana biũ ona ti mwana waku nĩ gacũcũ gagakuruma mathe. Maana yule mtoto hajawahi pelekwa mahali pa kutumikia, kuruta wira, anakemewa na boss, anakemewa na watu, hadi mwenyewe anasikia uchungu, anasema wakati nitafungua kampuni yangu sitawahi tusiana. Process of. Ndiposa unapata mtu ameinuliwa kuwa mchungaji kwa sababu hajawahi fagia, hajawahi panguza viti. Akisimama hapa anatusi watu. Anauliza sasa mmekuwa leo sasa mko busy na kazi zenu, hakuna mtu anaweza kuja kufagia kanisa leo nĩngũka nĩ niĩ mũtungatĩri rĩu njuke hate njuke nikuje niwapanguzie viti ahonoki aya mũgoka kanitha thaa iria mũkwenda niĩ ndĩmũhurĩire itĩ ndĩmũitĩre maĩ. Huu mũtungatĩri 20 minutes ni za kuwatusi. Hata unashindwa Ngai mwathani. Lakini anawaambia Bwana asifiwe, wacha tusikie neno. Process of ukipata makosa. I remember one day my father, unajua mimi my father alikuwa ni wale walikuwa naoga, naona kala hapo ndipo nijifundisha kuomba kuoga uso na maji na sabuni. Anajipaka sabuni uso. Alafu I remember akinawa akosee ainuke, unacheka ukiwa umeangalia pande hii ni vile anakaa. Ni yeye aliacha karai hapo na maji. Riu nani ri tukaambia na hatuondoi. Niko neneha. We. Jioni ilipofika tukaulizwa niki karai kareka nja, tukamwambia sio mimi. Ha, brother yangu akamwambia sio mimi niliweka hapo. Akauliza swali rahisi, mutingieheria? Ha. Kwa sababu yeye mwenyewe alijua ni ile karai aliacha yeye, sio sisi. No, lakini tunapita wapi? Hapo nje. Na ndrakona mzaeni aukakweheria. We! Ilitengenezwa ikawa vita. Asifu tumepasua karai. Siku ingine alikuwa anakaacha nje, tunakimbia tunachukua mbio, tukaingilia nyumba, tukaikia rungu rwa gĩtĩ. One day tukaingiza na madharau, kakiwa hapo tukapiga teke, ta, kakaingia chini ya kiti. We, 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 we. Wapendwa, ni vita. Saa hii ukipata kitu imekaa vibaya unapata nachukua, kwa sababu ya vile nililele. Sasa imagine kama angelea mtu nitakuondolea kababa muthi ningĩ tũnganaga na gĩtĩ ngahũra iteke mũgagĩkora kĩrĩ haha igũrũ.
Nagonga teke ina hata hapa juu. Mnauliza ni kiti ilienda aje? Mkero ni pastor alipata haijaondolewa, akatengeneza njia ikawa wapi? Process number 2, masaa yangu imeisha. The process of self control. For God to trust you, he always take you a process of self control. The process of self control. Ikiwa huo unaongeleshwa unakasirika, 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 blood pressure inapanda inafika 230, pressure inafika 230, unavura macho. Hata ukiambia ukuje usalimiane ukiwa umeketi unasema sitaki kusalimiana kwa sababu ya vile watu wamekukasirisha. Hautawahi fika mahali Mungu atakutegemea. Sometimes unakasirishwa vizuri kama pastor. Hata mtu mmoja akaniuliza, "Pastor, ndonarakario nĩ ng'ani?" Nikamuuliza, "Oh, a niki sasa nikasirike kwa nini? Nikasirike niue?" Mzee mmoja ni wale wazee, and this is a real story, ni wale wazee ambao wanaitanianga gate, na hao wazee wa kitambo metanagira gate ti hauja. Ulikuwa unajua amefika kwa sababu ya shamba, mtoto no, unajua shamba ni kubwa. Hoe we nyote nje. That mzee akaingia akaitana, hawaitiki. Vijana wako na mama yake pale kitchen wanapiga story na karedio na nenye ni mararuga. Mzee akakuja akiongea akiongea akiongea, alipofika kitchen akimuulia, nini ndireta, ni mimi naitana na hamuitiki. Akachukua ni maredio maya, akashika redio ile ya mawe akagongesha nje, nĩcirato mamũtikanjigue. Akachukua chakula akamwaga, alafu mpe awe mchungaji au korakũri urakomia ndu guku akushike shingo akutoe nje. The process of self control. Na watu wengi wamemiss mahali because of self control. Watu wamekuinukia, watu hawakusupport. For information, I'm always ready. Na mimi nafurahianga wakati napata kuna kikundi inasema na pastor, hii kitu hatutaki, hii ingine inasema hii tunataka, na pastor anasema ninataka. Sasa nataka kujua hii kikundi inasema haitaki na mimi nataka, na lazima watake venye nataka, na ili watake vizuri ni nini? Ni kusikiza vile hawataki. Nimeelewa hiyo kitu? Hiyo ni lugha ya wasomi wale wamesoma. Unawasikiliza, wanakukemea, wanakuambia hapana, hatutaki. Unawaambia ni mukwenda. Wanakuambia, unauliza sababu ni nini, wanakupea sababu zao. Unachukua ka point, ukashoka, unachukua ka point na aka ka point kahawa wenye wanataka, kwa sababu wanataka, kwa sababu wanataka, na wale hawataki. Unachukua tote, una combine, unatoka na idea. The process of self. Is it possible kuna vitu Mungu anataka kukutumainia lakini amekataa kwa sababu hauna self control? Ukiamua kuongea peke yako wala. Haleluya. Jana nimeingia mahali, jana mahali kwa hoteli, madamu akawa pale amekasirishwa, aliongea maneno, akaongea akaongea vibaya kwa simu mbele ya watu. He, nikamwambia oye, kuna maji ya fridge? Patia huyu akoge moja. Kuna maziwa? Patia yeye akunywe, maana nataka akasirike itoke. Imagine Elisha anakasirika, simba zinatoka zinaua vijana kwa sababu ya kumuita mzee kipara. Ni kurakara, ni kuihuria nginya hadi mbingu inakasirika, heaven inakasirika, inaona huyu mzee amekosewa, inatoa hadi simba zinatokea zinaua vijana. Ikiwa ni leo hii Gen Z wengi wangekuwa wamekufa. Hallelujah. The process of self. Number 3, the process of suffering.
Or the process of endurance. Level ya kuendure, endurance. Wacha nirudie kitu ambacho katika process of suffering of self control is Genesis 39 verse 7 to 13. The process of self control, Genesis 39 7 to 13. The process of endurance is Genesis 39 16 to 23. The process of endurance. Una uvumilivu kiasi gani? How much can you endure? How much? How much can you, unaweza vumilia kiwango gani? Gukirĩrĩria. Unaweza vumilia? Hebu angalia mwenzako, unaweza vumilia? Muulize vizuri. Muulize, unaweza vumilia? Muulize mara ya tatu. Mara ya nne umuulize, uko na uhakika? Baraka ambayo anataka kupokea kutoka kwa Mungu, ako na uhakika anaweza vumilia? Cha ukweli. Unapopitia hizo viwango zote tatu, you must be responsible. It means you become responsible. David became faithful to the flock before he became a king. He became faithful kwa kondoo. Siwacha baba yake, no. Wacha brother zake, no. He became faithful kwa kondoo. Kwa sababu, kwa nini nakuambia hivyo? In the book of 1 Samuel 17, hapa nikubalie nitasoma. 1 Samuel 17 verse 20 to 22. Nitaruka mistari kadhaa. David ametumwa na baba yake. Hajaambiwa ni nani ataachia kondoo. But David anaambiwa na baba yake, njoo haraka. Rudi verse 19. Rudi nyuma kidogo, verse 19. Now Saul and they and all the men of Israel were in the valley of Elah fighting with the Philistine. Verse 20. And David rose up early in the morning and left the sheep with who? With a keeper. And took and went as Jesse had commanded him. Baba yake amemwambia David, nataka uende uone vile brother zako walivyo, vile ambavyo wanaendelea. Daudi akajua, I am responsible. I have a responsibility. And listen leaders, viongozi tulio nao, kazi ambayo Mungu amekupea, unapoenda mahali jua ni nani atakalia hiyo kazi. And let me say this bila kuogopa. Kuna viwango Mungu amekosa kutuinua as leaders, na tusipochunga we will remain the same level. Kwa nini? Kwa sababu ninapoondoka I am not responsible kuachia mtu hiyo, nimwambie sitakuwa, tafadhali ninakimbia mahali. Ikiwa umeshindwa kuwa faithful kwa hako ka kitu kadogo, what if Mungu akuinue uwe mchungaji? What if Mungu akuinue uwe mchungaji? What will happen? Mama Redia, Ma Minister Eunice, wacha nikutumie hiyo jina. Nikuambie kitu. Wakati wowote hauyuko, unaona vile unaserve vizuri katika level yako ya hospitality. Imagine hauyuko, ni nani ataserve? Usipokuwa, ni nani ataserve? Hakuna. Unajua kile Mungu anafanya? Ikiwa alikuwa kuingiza another level na umekosa, unaona amechukua maadhi, ugakora maadhi na thamosi akituserve hapa. Anapotuserve maadhi anainuliwa, anakupita, anasonga. Uongozi ule maadhi alikuwa amepewa, Mungu anachukua uongozi wako anampea maadhi. Naye kwa sababu tunamuitanga People's Warden, anatafuta mtu mwingine hapa, anachukua yule mrembo, anamwambia ule ule mware wako, nikumbushe jina, Betty. Anaambia Betty, Betty my daughter, si tafadhali, si userve hapa vizuri. Betty anaserve, anaserve. Madhi hatamwambia rudi pale, no. Madhi atamwambia keti hapa ili ikiisha uweze kuwa serve tena. Next Sunday unadhania Betty atarudi pale? Atakaa wapi? Hapa, kwa sababu aliambiwa serve na hajaambiwa na madhi usiserve. So unapoangalia utaumwa, lakini madhi ametumika na Mungu kuinua mtu mwingine. Maandiko inauliza Samuel, Samuel, utalilia Sauli hadi lini?
Na mimi ninaomba Mungu, anytime Mungu anainua mfalme, lazima kuwe kuna mfalme anashushwa to that level. Mambo mawili ama matatu hufanyika. Number one, ikiwa unainuka kuna mtu anashushwa. Number two, ikiwa unainuliwa kuna mtu anaenda the next level. Hizo mbili hazikosi. Hizo ama ya tatu, huyo mtu ameondolewa kabisa katika hiyo level. Mambo ni mangapi? Matatu. Either wakati unainuka kuwa pastor, kuna mchungaji anainuliwa to the next level, ama anakuwa down, anakuwa disqualified, anashushwa, ama anakuwa disqualified kabisa kwa any kazi, kwa any responsibility katika ufalme wa Mungu. Can God trust you? Mungu anaweza kuamini. Hadi hapo tumefika. Can God trust you? Kuna mambo nimefanya hapa nikiwa nimeketi, nimefanya analysis yangu for 2 months ambazo sijahubiri. For information nikapata kitu ambayo nitawaambia hamjui. For those 2 months, every Sunday kulikuwa na wageni zaidi ya wawili. Every Sunday kulikuwa na wageni zaidi ya wawili. Every Sunday. After nimechukua, ni unapata either mmoja ama hakuna. Alafu niambie pastor aringe aseme sitahubiri hiyo kanisa, watajua mimi ni mchungaji. Wacha nikuambie, nitatoka miezi 2 nione hapa mnatoka mkiwa watu wengi. Hata mmebomoa pande hii, mmeweka viti, ni tent mnatafuta. Ministani. Ngai, leki mone tuone kule makuiga mbia. Ndugerie. Kuna kuja mtu, nikubalie tu, unajua wewe hutakasirika. Kutakuja mtu ambaye, yeah? Ba, kabla mumuletee zenu akamuna times 3 yao ciake. Muka, hata ukiwa pale unauliza, unajua kuna, na Mungu asaidie watu. Katika makanisa watu wameinuka roho ile ya wacha tuone, si ni mimi nawekeanga pesa, acha tuone vile watafanya. We ndutige kuthaka ministani uhuraga thimu Sunday. Unajua kunapigia mtu, Pastor Joseph, Bwana asifiwe. Ibada ilikuwa aje? Anakwambia yuma njega. Nimurutite kindu Ngai ndutige ona turorete 600,000. Sasa nani anawekea? Ndutige ona ni atatu. Hata tuko na stress hatujui nani. Secretary. Ati sitakuja kutangaza announcement dry. Kutakuja reporter. Reporter akisimama hapa kabla ongee. Unaona hivyo unasema anapeana maneno hata nyinyi mnauliza ai huyu ameishi wapi? Nginya toko kaba uguo arathire. Please. Sikiza niwaambie. I remember one day askofu aliniuliza mwaka wa kwanza. I remember the first year ordination ya reverend wetu wa kwanza Kitengela. Sisi kuwa mwezi wa 6. Pastor Vicky ndiye alikuwa. Bishop aliniuliza swali. Hadi wa leo hiyo swali huwa inaniuma. Anjũrire mũndũ wa Ngai. Ũngĩkua rĩ, wĩra Ngai ũreciria nĩ gũthira ũngĩthira? Atĩ ndũgwĩka ũndũ tondũ kanitha wĩ hau. Nĩgũkua, nikaanza kujiuliza Ngai. Hata mimi mwenyewe nikaanza kujiona haya. Enyewe sitaendelea. Askofu akaniambia for information kanisa italia wiki 2. Ya tatu tunatafuta pastor. So any position God has given you, ichukulie katika furaha na as an advantage na katika ama opportunity ambayo Mungu amekupea kumtumikia. As an opportunity ambayo Mungu amekupea. Because that opportunity haitawahi kuwa vacant. Wewe niwaulize swali. Umewahi sikia mbingu inatangaza kuna vacant ya pastor? Mbingu, heaven inasema kunahitajika vacant wa pastor. And he came to the trench as the host was going forth to the fight and shouted for the battle. Masaa yangu imeisha. Verse 22. And David left his carriage in the hand of the keeper of the carriage and ran into the army and came and saluted his brethren. Verse 32. Harakisha verse 28.
28. And Eliab ni brother ya David. His eldest brother, when he heard, he spake unto them, unto the men. And Eliab's anger was kindled against David, and he said, "Why camest thou down here?" Niweke kwa Kiswahili. Mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umewaachia na umemwachia nani kule nyikani? Brother yake anadhania kijana ni kiherehere. Anamuuliza David, umeacha kondoo na nani? Umeachia nani? Sikatai, lakini wewe unafaa kuwa kuchunga. Unafaa kuwa kichunga, kijana kia kuchunga. Haufai kuja hapa kutuona hata kidogo. Umeachia nani kondoo? Mimi nakujua kiburi chako. Sasa unaona ni my brother wale wazee, the firstborns. Yule kiana kia muthenya mwite uria ukoragwo naguo ndio tukitie ũũ. Kiburi umeachia, sijui umetoa wapi, na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili uweze kuvitazama vita. Verse 32. Verse 32. Daudi akamwambia Sauli asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu Goliatho. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Verse 32, verse 34. Verse 34. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako, brother zake hawajui story hii, wanaambiwa mbele ya mfalme, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Huyu unaona hapa, huyu anaambiwa kona kiburi, huyu anaambiwa kona kiherehere, huyu niye. Akina Eliabu hawajui, akina Abinadabu hawajui, hata baba yangu Jesse hajui, lakini mimi nilikuwa nikichunga kondoo za baba yangu, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Next verse 35. Wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake. Let me ask you a question. Kondoo ni za nani? Yeah? Baba yake, so si za Daudi. Amepewa na baba yake aziangalie, na kwa sababu sio zake, nikuulize Minister Ann View Pio, leo hii wewe niwe pastor haha? Thank you. No enda gutuika pastor haha? Njehere utuike pastor? Nitakuambia kwa nini umesema hivyo. Number one, kuna security ambayo unaona niko nayo. Swali la pili, si umeokoka? Nikiweza kupea kondoo nikwambie unipelekee town, simba itokee, unaweza shika kondoo utoroke ama unatoroka unaacha kondoo? Thank you. Kwa sababu na je, kondoo ni yako? Imagine Daudi, kondoo sio zake, ni za baba yake, lakini he is so careful. Kazi kidogo sana Mungu amekupea. Hiyo kazi kidogo Mungu amekupea sio yako, ni ya Mungu. Hata kama Daudi angeambia baba yake sitaangalia hizi kondoo tena, baba yake angetafuta wa kuchunga, baba yake angetokea kuchunga. Lakini David was responsible. He was so responsible. Na David amepitia hizo level tatu nimekutajia pale. He was so responsible na vitu vya wenyewe. Are you responsible? Can God trust you? Unaambia Mungu naomba unibariki mahali fulani. Je, mahali Mungu amekupea hiyo baraka, are you responsible? Hiyo kidogo. Mungu naomba unipe miaka 10, niongeze miaka 10. The question is, hiyo mwezi moja, are you responsible? Hiyo masaa, are you responsible?
Hiyo kidogo Mungu amekupea, are you responsible? Can heaven qualify you to the next level? Ikiwa bank ikikupea loan ya 200,000, ulipe vizuri na kuambia you are qualified to a loan of 300,000. Because you have been faithful with 200, now you are qualified to have 300. If God qualifies you with 200 shillings and you remain faithful, you will be qualified to 300. If you remain faithful to 300, you'll be qualified to 500. Ukiwa faithful kwa 500, you'll be qualified to 1000. Bwana Yesu asifiwe. Uje uko are you, can God trust you? Ngai no akwihoke. Kirathimo kiu urenda Ngai akuhe ri, Ngai no akuhe. Kuna maswali matano ambayo Mungu anisaidie. Ma ndĩrenda kwaria na Ngai ndĩkie haha. Because hii kitu hata mimi inaninenea. Am I faithful with what I have? Masaa ambayo Mungu amenipea, am I faithful? Kwa wiki Mungu amenipea siku 7, am I faithful to him? Kwa masaa 24, 24 hours, tithe ya 24 hours is 2 hours 40 minutes. Tithe ya masaa 2 hours 40 minutes. Wewe unapea Mungu hiyo masaa 2 hours. Na ntugitigane na mbia tondu mutirenda ĩ, tukiaria cia mathaa. 2 hours 40 minutes. 365 days. 10% yake ni siku ngapi? Siku 36 na siku nusu. Are you faithful? Yaani kwa mwaka umepea Mungu 36 days. At least nimewasaidia, mmepea Mungu 21 January. Mmebakisha ngapi kwa 21, kwa 36? 35, that 35 minus 21. Sio ni 14. At least nimutigĩtie wiki igĩrĩ cia kũhoya. 2 weeks. Tutapanga, nitawasaidia tu at least mpe Mungu tithe yake. Niĩ nĩngamũteithia ma, muhe mwaka ũyũ muhe Ngai tithe ya thikũ. Ndoro ũcio ũngĩ mwĩre, wĩ mwĩhokeku ma. Unapomwambia unajua, muulize, mwambie unajua tithe tu ni pesa. Mwambie tithe hadi masaa. Imagine it is 1 month. Yani because 12, 10% is 1.2. Mwezi mmoja. Mweri umwe. Na for information, the reason why inakuanga burden kwa sababu shetani anajua if you become faithful with those days utamweza. Utaaminiwa miaka mingi. 36 days a year. 2 hours 40 minutes a day. Hata gawanya asubuhi 30 minutes, saa 6 30 minutes, jioni 30 minutes. Umebakisha dakika ngapi? Umebakisha 1 hour. Si jioni, si ulale sasa 5 kama mimi minister. Bwana asifiwe. Wewe ng'ang'ana at least to make sure umefanyia Mungu jambo. 2 hours 40 minutes. My God. Sitaopa toshido nginya ni muithiramu. Muithiramu. Niwaulize swali. Do you know yule mtu anafunga kazi saa ngapi? Ya lunch hour? Saa 6. Anafunga, anarudi hapo saa ngapi? Saa 8. Ni athukumaga? Okay. Asubuhi ameingia pale saa ngapi? Ya? Ona ni mamukiragia saa 11. 5. Anatoka hapo 6. For information, jioni anaingia saa ngapi? Saa 2. Saa 2? Si ndio? Ni saa 2 ama ni saa 1? 7:45 anatoka saa ngapi? Almost saa 3. Na unawapata pale wamama wakitoka maombi. Tujaribu kiroho na sio kila siku, ni wiki moja. Asifiwe sana. Yule mtu ako na watoto, njokeriai. Ni arĩ ciana, ni arĩ mũthuri, mũthuri ũrĩa wĩ hau nĩ arĩ mũtumia, nĩ arĩ wĩra. Ah, thank you kwĩ Ngai. Ngai Twagutia. Si ako na kile uko nacho, then useme it is impossible. It is not. Na yule mtu anafanya daily. Kuna ni vile tuko live on Facebook, kuna research yao nimefanya ikan challenge, nikaambia Mungu tusaidie. I wish we are not live. Turabatara Ngai atuteithie, kwa sababu ameamini Mungu yake sana. Unaenda mahali pengine duka, ukiingia tu umewekewa kang'ombe pale juu, si umejua ni wapi? Ukiingia kang'ombe wapi pale, unatoka ukikuja kwa Pastor Ndirangu anakuambia hii kiti nitakuuzia 380. Ukienda pale anakuambia shilingi 5 tutatoa 5. 5 tu, 5 tu, 5 tu. Anakata shilingi 5 madungi ngurira. No uretwo haria ni ng'ombe ciao, ng'ombe. Kuga haha niho hega, ti ho hega, ni ng'ombe ciao iragwita. Unataka kuniambia hakuna Wakristo wameweka hizo duka? Si hata wewe kama pastor, si hata wewe unaona unaendaga tu kwao. For information, sijanunua kiti hata moja hapa kwao. On for information. And I remember one day niliingia, nidudethaga. Sijui nini nilipotoka nikatoka nikakuta kang'ombe kamekaa hivi. Kako pale juu kanatoshana hivi. Ngiuga gaka niko garetanaga gũkũ, gũkũ ndigacoka. Hadi wa leo nikienda nipate hapo ni 310, nikuje 300, nikute kwa duka yako ni 320, wacha nikupe hiyo 20, no ndigwe nengera shilingi 20 ng'ombe. Nimekataa. Ambarario asife sana. Matirĩ goro nginya gũtinĩria ciringi 10 no ũrateta hapo, hautetangi. Na anakwambianga ndio ya mwisho, best price, ofa moto, ofa mwecheche, unaanguka hapo kwa mwecheche. Mungu na atuhurumie. Si Mungu akupe kibali hata Mungu wako aonekane. Oh, nasema Mungu akupe kibali, uaminike to a point ya kwamba Mungu anatuma watu waandamane. Isaiah 60 verse 11 tuweke. The Bible says ya kwamba malango yako yatabaki yamefunguka. My God, either uende lunch hour, either uende maombi, your door shall remain open. Ooh, Isaiah 60 verse 11. Thĩnja nginya niĩ njĩkĩrĩte kora na nguo ya kĩgongona ndĩngĩrĩo. Hadi kuku ndio anachinja. Ngai arotũiguĩra tha. How is it possible ya kwamba those people wamepata mizizi katika that eneo na kuna Wakristo? Kana ndũrĩ mũhonoku? Unaitwa si hata wewe unaweza chinja kuweka yuko gambia uguo chwa o uguo tu matigo makiruta wĩra wao. Na hakuna kitu ingine. Alituambia kuna wakati kulichinjwa watolee polisi kana almost 300 kondoo, na ni yeye tu ako pale, anakuja tu chwa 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 zote 300.
Na watapanga laini hapo wakinunua, wakijua haujaendea pale, hawezi onja. I declare in the name of Jesus, according to Isaiah 60 verse 11, that thy gates shall be open continually. They shall not be shut day nor night. Natangaza kwa jina la Yesu, malango yako haitafungwa. Ninatangaza ifunguke kwa jina la Yesu. That the men, nasema wanaume, niwekee kwa Kiswahili, may bring unto thee the forces. Thank you. Hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Na wafalme wao wakiongozwa pamoja naye. Weka mstari wa mwingine, maandiko inasema ya kwamba kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia. Any nation ambao haitaki kukutumikia itaangamia. May that be your portion. May that be your portion. Natangaza kwa jina la Yesu, gutiramakania uraruta wira na andu mena ngoma, watu wamekona ithitũ. Natangaza may that be your portion, ya kwamba hata kama ako na ihirisi, natangaza atakuinamia. Hey, hata kama ako na hirizi atakuinamia kwa jina la Yesu. Mataifa hayo wataharibiwa kabisa, but malango yako yatabaki yamefunguka. May your doors be open. May your doors remain open. Simama tuombe kwa jina la Yesu. Masaa yangu imeisha. May your doors be open. My God and my Father, Mungu atusaidie. Malango yetu yabaki yamefunguka kwa jina la Yesu. Rĩu ngoma ciao nĩ ciambia kũrakara. Nĩ ngoma cia kĩrĩa. Haleluya. Haleluya. Natangaza ikiwa umefungiwa mlango, natangaza hautafungika kwa jina la Yesu. Mlango wothe Ngai shaitani abangĩte kũhinga, natangaza hautafungika. Biashara yako ifunguke. Biashara yako ifunguke. Kazi ya mikono yako ifunguke katika jina la Yesu. Natangaza uenende na funguo. Inua mkono, sema nina funguo. Sema mkono wangu una funguo. Sema una master key ya kufungua kila mlango wa maisha yako katika jina la Yesu. Twatangaza siku ya leo rekabaganda ribaboria shataya gadadadadaba iyerededebosiataya. Tunatangaza kwa jina la Yesu, malango hayatafungika, malango hayatafungika kwa maisha yetu. We will remain faithful ili tupande kiwango kingine, tutabaki kuaminika, tuinuke viwango mpya kwa jina la Yesu. Jesus name. In Jesus name. Listen. This can be our portion also. And then please, huo unabeba imani. Usio unatoka kwa sababu kwenu hakuna mtu amebarikiwa na wewe unasema nidie murathime. Listen, unapotoka hapa usikuwe na shaka. Uko gwitu gutiri andu arathime no ni ndi murathime. Ukathi uguo ukiuga kwetu hakuna mtu amebarikiwa, lakini sasa watabarikiwa kuanzia mimi. Uanze kubadilisha life ya kwenu. Unajua, nitawaletea, niliambiwa percentage that they give. Nikaona Wakristo we are jokers. We are jokers. Imagine a whole day masaa ambayo anapea miungu yake. Number 2, kuna a certain percentage. I don't know if it's 45. Lazima apeane huko 45%. Do research yao. Utashtuka. Utashtuka. Do you know akikuja hapa aweke vipaza sauti nje, hakuna mtu anaweza ingilia. Unajua hivyo? But do you know kanisa wacha kuweka. Kuna moja inapigwa, sijui kama umepata Facebook hapa soko. Umepata Facebook kanisa inapigwa hapa soko? Yeah? Ama mjaona Facebook? Wanapiga kanisa na mashini ziko kwa kanisa ndani. Lakini mosque iko hapo nje. Hawaongei. Wakati yeyote, do you know, hata ukienda useme ati uko na watoto, do you know hawezi sikia na hawezi badilisha.
Because they have dominated that area. Naomba sisi nasi to dominate Baraka, udominate, to dominate Ruai, to dominate Sugar, to dominate Gathenge, Muruda, to dominate Rua, ikwetagwa tena gukuru Kanyoni, to dominate kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu atusaidie. Inua mkono wako kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ni asanti kwa neno lako, ni asanti kwa kutunenea tuwe waaminifu mbele zako. Bwana, umetunenea kwa undani, twaomba utusaidie. Naombea wapendwa hawa, Mfalme, uweze kuwasaidia kuaminika kwa kile ambacho Bwana umewapea. Bwana, uweze kuaminia vikubwa, uweze kumwaminia vitu kubwa zaidi kwa jina la Yesu. Bwana, wakiaminika kwa vichache, utawaaminia makubwa. Bwana, nikiaminika kwa machache, Bwana utaniaminia makubwa kwa jina la Yesu. Naomba Bwana ukaniongoze, ukanisaidie, kibali chako kiwe pamoja nasi wiki hii. Bwana, twanena baraka washirika wetu waliopo mahali hapa na wale ambao hawako pamoja nasi, na wanenea baraka. Natangaza wamebarikiwa kwa jina la Yesu. Mikono yao isiwahi kosa, mikono yao isiwahi kosa, familia zao zisiwahi kosa, mifuko ya pendwa hawa isiwahi kosa. Bariki kazi ya mikono yao ikanawili kwa jina la Yesu. Tumeomba na tumeamini. Let us celebrate wale walikuwa wanatazama online kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. God bless you. Tuwapigie makofi zaidi. Hallelujah. Nataka uandae sadaka yako tunapotoa mbele za Bwana, na ninaomba Mungu akupe neema ya dominance, neema ya kudominate katika biashara.